Oktoba 29, siku ya amani. Oktoba 29, siku ya amani. Na hivi Tanzania tuna amani. Hatuoni thamani ya amani hii. Siku amani ikitoweka, tukaanza kusikia mlio wa mtutu, ndipo tutajua thamani ya amani. Tukiwauliza majirani zetu ambao wamekutana na kadhia mbalimbali, ndipo tutajua thamani ya amani. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania kuelekea uchaguzi wa Oktoba 2029 tudumishe amani. Uchaguzi ni zoezi la kikatiba. Ibara ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa haki kwa kila Mtanzania kwenda kupiga kura. Kwa ni haki ya kikatiba. Mwenye mamlaka ni wewe kusema ninakwenda kupiga kura. Tunaomba Watanzania wote, hasa Wanasongea, twende tukapige kura Oktoba 29, tukawachague viongozi tunaowapenda. Twende kwa amani, tukapige kura tuweze kupata viongozi. Kwa mjibu
Tuwahusie vijana wenzetu, tulinde amani hii, ni thamani kubwa sana. Amani hii saizi tunaidharau, tunaona kwamba hakuna kitu, lakini baadaye sio kama ilivyo sasa hivi mabunge wanajenga mabarabara haya yanaonekana kama mito. Hapana, tutaomba mtu wa kutoa nini? Amani. Yaani mtu wa amani, hatuhitaji vingine wakati huo. Sasa tumefikia mbali, mabarabara haya yanajengwa, tunayaona. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, maana kumshukuru Mwenyezi Mungu ni ucha Mungu. Tusio binadamu tusiokuwa na shukurani. Tuwashukuru serikali, tuwashukuru wabunge, na hapa tufanye uchaguzi vizuri. Atakayepita au wa chama cha upinzani au wa chama tawala, basi tuseme alhamdulillah, tufurahie nchi yetu.
Mahali pengine wahubiri na watu wengine wanatamka kwamba Edeni ya Mungu yawezekana ikawa ni nchi yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia tunachokifanya hiki sio maigizo. Tunamtanguliza Mungu kwa kutoka ndani ya mioyo yetu. Mahali pengine tumeongea kwamba siasa haina dini, lakini mwanasiasa ana dini. Kwa hiyo ukiwa na dini yako, ukiwa na imani yako, kwa jambo lako lolote lazima umtangulize Mungu. Ndiyo maana siku ya leo, asubuhi ya leo, wengi wetu wako kwenye maeneo mbalimbali, wanafanya shughuli mbalimbali, lakini sisi tukaamua kwamba leo kwa niaba ya wenzetu wengine wote, sisi tuje tumuombe Mungu kwa ajili ya kuendeleza amani tulionayo. Na ndio maana tuko mahali hapa. Tungeweza kuwa kwenye majukumu yetu mbalimbali kwa siku ya leo, lakini tukasema tuje tumuombe Mungu ili awe pamoja nasi kwenye mambo yote, yawe ya uchaguzi na yale mengine ya kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Lengo letu kuu sisi watu wa dini pamoja na ninyi wa Kristo na wengine ni kumuomba Mungu aendelee kudumisha amani tuliyo nayo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029, anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.